Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye meza ya magazeti. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023 na sisi tumeamka vizuri. Jina langu mimi ni Yusuf Joe, niko na mwenzangu hapa mwandamizi kabisa. Habari asubuhi bwana.
Mkunga. Safi baba.
Uko vizuri?
Fresh.
Kumekucha?
Kama unavyoona.
Weekend ilikuwa safi?
Tulikuwa na weekend ambayo ni nzuri ya mechi za dabi, tuliona ili Clasico imechezwa kwenye upande wa michezo, lakini pia kwenye ligi kuu ya Uingereza pia tukaona Manchester Derby.
Okay.
Timu ya rafiki yangu Manindimba pale umechukua tatu mtungi.
Sasa nadhani tutazungumza vizuri. Kwanza mtazamaji wa Manara TV, mkono mwangu na gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo na gazeti la Mwananchi, lakini pia na gazeti la Champion kwa upande wa michezo na gazeti la Mwanaspoti.
Mwanaspoti.
Yeah. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe ambapo moja ya miongoni mwa habari kubwa ambazo zimeandikwa kwa wino mkubwa ni pamoja na asilimia 15 ya walioolewa ni wake wenza. Hii ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa pili kama unavyoiona hapo. Hii mkenge imekaa vipi asilimia 15 ya wanawake walioolewa kama wake wenza?
Wanawake wako wengi, wanaume tuko wachache. Kwa hiyo ili kuweza kuwatosheleza lazima wengi wawe wake wenza. Ndio nasema manistatwa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo shehe, kama una uwezo kwa sisi Waislamu ndio unatia vyuma vinne. Lakini watu wengi hawaielewi uwezo wa kinini, sio uwezo wa kifedha ama uwezo wa kuwajengea manyumba ama uwezo wa kuwafanya wale, uwezo wa kuwahudumia katika mifumo ya kimiili. Sijui unanielewa, lakini hapo
Nakuelewa, mwenye uwezo
wa kuwahudumia kwenye mifumo ya kimwili ili kumfanya yule labda mke mkubwa, mdogo au mke wa tatu wa nne asiwe na tamaa kufikiria mwanaume mwingine. Kwa hiyo kama utaenda kwa mke mdogo, kama utaenda mara nne, mara nne hiyo hiyo nakiwa uende kwa mke mkubwa mara nne hiyo hiyo.
Sawa, tushikilie hayo maneno ya mwandamizi Abdul Mkenge kwamba mwenye uwezo anaruhusiwa kuendelea na shughuli. Kwa habari zaidi inapatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa pili, lakini tunaona kuna habari nyingine inasema kwamba TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa kuanzia leo. Leo tarehe 30.
Ni marafiki zetu wa mabondeni, hiyo ni wake up call. Serikali haijasema, ndio imeshasema.
Imeshasema. Sema TMA ndio mamlaka yenyewe.
Ndio imeshasema. Kwa hiyo watu wakae na tahadhari. Muda wowote kutokea leo gharika inaweza ikashuka.
Kuanzia leo.
Maana tena ujue kama kuna kitu kibaya ambacho sisi ni wanahabari. Tunakaa labda na bwana Magomeni, sijui Kinondoni, watu wamesomwa na mafuriko mmoja na kamera zenu. Lakini ukitazama taarifa ilitoka. Sijui labda nyinyi wenzetu taarifa ilivyotoka mlichukua hatua gani?
Na TMA imetoa maelekezo ni kwamba hizi mvua zitanyesha kwa mikoa mitano ikiwemo Dar es Salaam.
Sasa unaweza ukaona. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekuja wakati mzuri na uzuri kila mmoja ameiona. Kwa hiyo kama likitokea la kutoka, sawa, hatuombei, yani hatuombei yatokee maafa, lakini ikitokea nadhani itakuwa sio kitu kizuri.
Kwa habari hizo na nyinginezo tafuta gazeti la Nipashe kupata habari ambazo utazipata ndani yake, kutakuwa kuna taarifa ya kina zaidi. Nimekamata gazeti la Habari Leo. Habari miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Habari Leo ni pamoja na serikali yaje kivingine kutoa taarifa zake. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia miongoni mwa habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Habari Leo ni pamoja na Tanzania Ujerumani kukuza biashara uwekezaji. Hii ni ziara ya rais wa Ujerumani ambaye anawasili Tanzania.
Ndio. Ni kitu kizuri kiko ambacho tutakipata kutoka kwao, at the same time kiko ambacho wao watakipata kutoka kwetu.
Anaitwa
Biashara hii nyinyi mnaifanya katika mazingira gani? Biashara hii sisi tunaifanya katika mazingira haya na haya na haya. Sawa, hii ni nzuri, lakini hivi mnaonaje labda mkiongeza na kitu hiki? Kwa hiyo pia baadaye wote tukaenda kubadilishana hata wataalamu. Kuna wataalamu wakatoka wakaenda Ujerumani, kuna vitu kwenda kujifunza, na kuna wataalamu wa Ujerumani za kutoka Ujerumani kuja hapa, kuna vitu kuja. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay.
Hiyo ni ziara ya kwake Franklin Walter ambaye ni rais wa Ujerumani ambaye anatarajia kuwasili leo nchini Tanzania kwa ajili ya ziara kazi ya siku 3. Na hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo kurasa wa 3. Kwa habari hizo na nyinginezo tafuta gazeti la Habari Leo kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Nimekamata gazeti la Mwananchi. Miongoni mwa habari kubwa ni pamoja na chopa ya vuruga ratiba ya Chadema. Ni habari, ni ratiba gani ya Chadema hiyo? Tafuta gazeti la Mwananchi kwa ajili ya kujitafutia na kutazama zaidi ni Kiundani zaidi.
Kiundani zaidi.
Chopa imeharibu vipi? Ilikuwa ni mbovu, mimi na hatujui. Mafuta ilikuwa haina, mimi na hatujui.
Hatujui.
Tafute gazeti la Mwananchi nadhani nitapata taarifa zaidi. Na nikamate gazeti la, tumeingia kwenye michezo Michezo na burudani.
Michezo na burudani.
Na mkononi mwangu hapa na gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanasport, na tukianza na gazeti la Champion hapa namuona huyu ni Max Nzengeli akiwa na nani mwenzake huyu?
Huyu ni Hafiz Konkoni.
Hafiz Konkoni. Tuliona kwenye mchezo dhidi ya Singida, Akaenda kumkumbatia, appreciate kile ambacho alikifanya bwana.
Dhidi ya Singida.
Naam, habari kubwa ni Gamondi amfanyia umafia Mazito Robertinho.
Alikuwepo juzi kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ihefu. Unajua? Kuna kumsoma mpinzani kwa mbali, kwa maana unaingia kwenye YouTube unatazama, lakini pia kuna kumsoma mpinzani kwa karibu zaidi. Kwa karibu zaidi ni uwanjani, mnaenda labda Simba kiwa wanaanzisha build up, labda wachezaji wao hatari kama kina Chama, kina Phiri wanakuwa katika maeneo gani, unajua? Kwa sababu huwezi kwenda kutengeneza game plan bila kutazama mpinzani anachezaje. Yaani haiko game plan ambayo utatengeneza itokee hewani. Ili utengeneze game plan lazima utazame wapinzani, kwa sababu tunajua weekend ijayo ni Simba dhidi ya Yanga.
Yeah, utakutana.
Kwa hiyo mwalimu, ukiachana kwa somo wa Simba katika mitandao, lakini pia kuwatazama katika TV, lakini ameenda wanaita physical contact.
Physical contact.
Unaenda pale kuwatazama ni huu ndio uhalisia. Simba kumbe wanacheza hivi, kosa katika kile nilichokiona juzi sio hiki, uhalisia ni huu. Shabalala akichukua mpira, Fabrice Ngoma anakaa wapi? Kwa hiyo mkishatoka pale, na ameenda alikuwa na msaidizi wake. Mkishatoka pale mnaanza game plan yenu. Bwana, tuliona Simba kwenye mechi hii, tukaona Simba na mechi hii na mechi hii. Kitu pekee ambacho hatujakielewa labda ni kitu hiki. Lakini hiki na hiki na hiki ni kitu ambacho kinatokea kwenye mechi za Simba. Ndio mnatengeneza game plan.
Lakini pengine waliona kwamba Gamondi alienda kutazama mechi ya Simba dhidi ya Ihefu na kuangalia kwamba Ihefu alitufunga funga vipi?
Ihefu.
Hiyo imekaa vipi?
Mimi siamini kama Gamondi anaenda pale kwenda kuwatazama Ihefu waliofungaje. Ninachoamini Gamondi anaenda pale kwenda kuwa study Simba kiuzuri zaidi. Na ndio maana akawa yuko na msaidizi wake. Kwa sababu mimi naamini Gamondi angeweza kuwatazama Ihefu hata katika TV. Bwana, hivi Ihefu alitufungaje? Hebu ngoja tuangalie. Lakini kusema Gamondi ameenda pale kwenda kuwatazama Ihefu alitufungaje? Mimi siamini. Mimi ninachoamini Gamondi anaenda pale kwenda kuwatazama Simba kwa sababu ndio kipindi cha mwisho mwisho. Simba hana tena mechi nyingine.
Okay.
Na Yanga tena hana mechi nyingine. Mechi inayofuata ni wao dhidi ya wao. Sehemu pekee ya kwenda kujiridhisha labda katika kile ambacho mkiwa mmekiandaa ni katika huo mchezo. Kwa hiyo ndo ameenda.
Na huyo ni Abdul Mkenge kwenye upande wa michezo, lakini miongoni mwa habari zingine ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Champion ni pamoja na Mbrazili atuma kombola zito Yanga Sports Club. Mbrazili.
Mbrazili atuma kombola zito.
Kombola lipi hilo?
Atakuwa ni Robertinho.
Robertinho.
Kwa sababu ndo ujue tunaelekea katika mechi ya dabi. Kuanzia leo Jumatatu, kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi. Tutasikia vitu vingi na tutasoma vitu vingi katika meza hii ya magazeti. Kwa hiyo jiandae tuna hiyo.
Sawa, wakati huo tunatarajia kusikia vitu vingi na kuona vitu vingi. Niweke kando gazeti la Champion na nikamate gazeti la mwisho la michezo kwa upande wa leo meza magazeti Manara TV ni gazeti la Mwanaspoti, ambapo miongoni mwa habari kubwa ni kama ni hivi sasa itakuwaje? Kama ni hivi sasa itakuwaje?
Itakuwa hivyo hivyo.
Sawa, Aziz Ki afichua siri ya mabao, mtahesabu sana.
Msimu huu.
Msimu huu utahesabu sana.
Ya, ana wastani mzuri, ana mabao 7. Mabao 7 na yuko sawa na nani na mshambuliaji wa Simba Jean Baleke. Kuna kitu mimi nakiona msimu huu. Aziz Ki namfananisha na kama Saido Ntibazonkiza, Fiston Mayele namfananisha kama na Baleke ambayo tulikiona msimu uliopita. Kwa sababu Aziz Ki ipo zaidi kwenye Kutengeneza. Ni kama ambavyo Saido alipo zaidi, of course anafunga, ni kama ambavyo anafunga Aziz Ki, lakini yeye ana nafasi yake ama jukumu yake ni kutengeneza zaidi kuliko kufunga, lakini ikitokea bahati nafasi ya kufunga anafunga. Baleke ndio hiyo mwenye hiyo jukumu la msingi kabisa kufunga. Kwa hiyo Baleke ana goli 7, Aziz Ki ana goli 7.
Sawa. Hapo ni kwa wenye upande wa uchambuzi kwa Abdul Mkenge, lakini pia miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti ni pamoja na rekodi za ibeba Simba dakika 180 zinambeba Gamondi.
Dakika Rekodi zinabeba Simba.
180.
Rekodi za 180 zinabeba Gamondi.
Rekodi za ibeba Simba dakika 180 za mbeba Gamondi.
Rekodi zinabeba Simba kwa maana mechi mbili za mwisho Yanga haijapata ushindi dhidi ya Simba. Mechi ya mwisho katika ligi Simba alipata ushindi wa mabao mawili, Dennis Kibu na Inonga Baka Varane central defender. Mechi ilichezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa.
Mechi nyingine ambayo Yanga alipoteza dhidi ya Simba ilikuwa ni Tanga Mkwakwani kwenye fainali ya ufunguzi wa ligi msimu huu. Ilikuwa ni kwa penalti nadhani kwa sababu Dakika 90 ilikuwa ni bila bila.
penalti.
Na hakuwepo na extra time. Ikaenda kwenye mapigo ya penalti, Alisalimu akaibuka shujaa. Dakika 180 za Gamondi, hapo ndo penye utata ambapo mimi nafikiri msomaji akipata gazeti ataenda kupata zipoje.
Atazifahamu vizuri dakika 180 ni zipi. Naam, hapo ni kwa upande wa Mwanaspoti na nadhani tumeweka nukta kwa siku ya leo, na bila kuwasahau wadhamini wetu GSM.
Tuna GSM, Clear Optics na Family Shine.
Na Shine. Na Shine upande wa sabuni.
Kutokea hapo mpaka leo Jumatatu tunasema bye bye.
Yeah.